Yesu asifiwe. Tusimame kanisa la Mungu. Nenda kwa watu watatu waambie karibu sana nyumbani mwa Bwana. Nenda kwa watu watatu waambie karibu sana nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Nikukaribishe mahali popote pale ambapo unatufuatilia duniani. Tuko leo Tunduma na leo ni siku ya tatu na neno la Bwana linahubiriwa mahali hapa. Haleluya. Lakini na wewe pia uliokuja kwenye semina hii nikukaribisha sana. Mungu analo neno lako mahali hapa. Nyosha mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo hii kanihudumie tena
Amen. Leo hii kanihudumie tena Kwa neno lako.
kwa neno lako. Usiniache nibaki kama nilivyo. Unihudumie tena leo
Unihudumie tena leo Kwa neno lako.
kwa neno lako. Masikio yangu ya rohoni
Masikio yangu ya rohoni yamefunguliwa Ili kukusikia.
yamefunguliwa ili kukusikia. E Bwana, ninaihudhurisha nafsi yangu
E Bwana, ninaihudhurisha nafsi yangu mbele za uwepo wako Katika jina la Yesu.
mbele za uwepo wako katika jina la Yesu. Ninateka fikra zangu na mawazo na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu yako Kristo.
Ninateka fikra zangu na mawazo na kila elimu inayojiinua kinyume na elimu yako, navishusha chini ya utawala wa neno lako.
Ninavishusha chini ya utawala wa neno lako. Moyo wangu uko tayari kusikia na kupokea
Kusikia na kupokea kutoka kwako Bwana, Katika jina la Yesu.
kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu. Ninakataa kubaki kama nilivyokuwa.
Ninakataa kubaki kama nilivyokuwa.
Ninakataa kubaki kama nilivyokuwa
Ninakataa kubaki kama nilivyokuwa Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ninazuia kila pingamizi la adui katika jina la Yesu.
Ninazuia kila pingamizi la adui Katika jina la Yesu.
Kila usumbufu ndani ya mawazo, ndani ya akili, ninazuia kwa jina la Yesu.
Kila usumbufu ndani ya mawazo, ndani ya akili, ninazuia kwa jina la Yesu.
Moyo wangu ninauinua ili kuweza kuamini.
Moyo wangu ninauinua ili kuweza kuamini
Sema na Mungu sasa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Moyo wangu ninauinua ili uweze kuamini na kupokea neno lako.
Nakuja kwako Yesu, useme nawe Mfalme. Ninakuja kwako Jehova Rafa, niweze kusikia neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako. Roho wa Mungu niongoze katika uwezo. Fungua masikio yangu ya ndani nipate kusikia kile ulichoniandalia. Maana ninaamini ya kwamba mpango umeandaa mfalme kwa ajili yangu.
Usinyamaze kimya, sema na Bwana saa hii.
Nami ni tayari sasa kusema nawe Bwana, na sikio langu la ndani ninalifungua katika jina lako Yesu.
Sema na Bwana saa hii. Lepora kata ya basata laba.
Hivyo ninaomba uwepo wako na nguvu yako itawale. Sema nami Bwana mahali hapa.
Siwasikii watu wakiongea na Mungu wao.
Sema nami Mfalme, niko mahali hapa hivi leo.
Pazie Bwana sauti yako jioni hii ya leo.
Sema nami niko uweponi pako jioni hii ya leo.
Roho Mtakatifu, kanihudumie tena.
Uthibitike katika uweza na nguvu zako Mfalme.
Nimejihudhurisha mbele zako jioni ya leo.
Wewe unalituma neno kwetu wanako Bwana majeshi.
Ninahitaji kupokea kutoka kwako. Naomba ukadhihirishe kupitia neno lako takatifu katika jina la Yesu Kristo.
Mfalme, naomba litimilike katikati yetu Yesu. Baba, likapate kuhuisha mawazo yetu, likatubadilishe katika fikra na mawazo yetu, litutie nguvu katika safari yetu tulionayo mbele zako Baba.
Katika jina la Yesu.
Wewe ndiye mwenye kutuvusha Mfalme, tuvushe kama ulivyovusha wana wa Israeli katikati ya bahari.
Ninanyamazisha mawazo mabaya, fikra mbaya zote hazina mamlaka kwa jina la Yesu. Ninasema kimya, ninamruhusu uwepo wako, yako na uweza wako Bwana.
Yesu, tamalaki kwa ukuu na nguvu zako, uonekane katika neema yako Baba,
Endelea kuwa na yangu,
Oh, ni wa
katika jina la Yesu.
kanihudumie tena katika
thamani,
Tupe nguvu na mpenyo kupitia neno lako Yesu.
jina la Yesu Kristo.
Yesu wa thamani,
Tawala Bwana kwa uweza na nguvu zako Yesu.
ni wa thamani, Yesu wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani, Yesu wa thamani, Yesu wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote, Na wewe, kuwa ni bora kuliko vyote. Yesu ni wa thamani. Oh, Yesu wa thamani. Yesu, Yesu wa thamani. Ni wa thamani zaidi ya vyote. Oh, kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani. Yesu wa thamani. Sema wa thamani. Ni wa thamani. Yesu. Yesu wa thamani. Oh, ni wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani. Yesu wa sema wa thamani. Ni wa thamani. Yesu. Yesu ni wa thamani. Yesu wa thamani. Ni wa thamani. Yesu. Kuwa na wewe. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Yesu. Ni wa thamani. Yesu wa thamani. Wa thamani. Yesu wa thamani, ni wa thamani zaidi ya vyote. Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote. Ni wa thamani, Yesu wa thamani. Tuimbe wote, wa thamani.
Ni wa thamani.
Yesu.
Yesu ni wa thamani.
Wa thamani.
Ni wa thamani.
Zaidi ya vyote, come on.
Zaidi ya vyote.
Kuwa na wewe.
Kuwa na wewe ni bora kuliko vyote.
Yesu.
Ni wa thamani.
Yesu.
Yesu ni wa thamani.
Kuwa na wewe.
Kuwa na wewe.
Yesu ni
bora kuliko
bora kuliko fedha na mali.
Ni wa thamani.
Yesu. Ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Taimba tena. Ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Tuimbe wote Yesu. Ewe Yesu, jina lako, jina lako limetukuka, Mwangu. Imba ewe Yesu, Yesu, ewe Yesu, jina lako limetukuka, limetukuka rohoni mwangu. Bwana, leo hii tunaliadhimisha jina lako tena mahali hapa, ukajifunue kwetu kwa neno lako. Tunakuadhimisha Mungu Mfalme, na tunasema hakuna kama wewe. Tunakutukuza Yesu, wewe ambaye neno lako kila ukilitamka lina matokeo. Leo hii Bwana, kwa jina la Yesu ukajifunue tena kwetu, maana hakuna yeye Mungu mwingine ambaye akisema neno lake linakuwa kama nilivyosema. Bwana, ujifunue kwetu tena leo kwa neno lako. Ujifunue kwetu tena leo kwa neno lako. Ujifunue kwetu tena leo kwa neno lako. Ukalithibitishe neno lako kwa ishara na ajabu, sawa sawa na neno lako linalosema ulitoka ukihubiri pamoja nao, nao ukilithibitisha neno lako kwa ishara. Kila neno litakalozungumzwa mbele yako leo hii Bwana Yesu, ukalithibitishe kwa ishara na ajabu. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Mwenyezi?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana?
Nyanyua mikono yako juu tumwabudu Bwana jioni hii ya leo.
Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mwenye nguvu kama wewe Bwana. Nani kama wewe? Nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Mwenye
Hakuna gumu kwako Yesu,
Hakuna gumu
kwako. Sema tena, hakuna gumu kwako.
Hakuna gumu kwako.
Ewe Yesu,
Yesu, hakuna gumu kwako.
Sema tena, hakuna gumu kwako.
Hakuna gumu kwako. Yesu, hakuna gumu kwako.
Hakuna, Sema tena, hakuna,
hakuna gumu kwako. Yesu, hakuna gumu kwako.
Sema tena, hakuna,
hakuna gumu kwako. Yesu, hakuna gumu kwako.
Tembea juu ya maji, come on.
Ulitembea juu ya maji.
Yesu,
Yesu, hakuna gumu kwako. Wafanya njia,
ulitembea juu ya maji.
Wafanya njia pasipo na njia.
Haleluya.
Hakuna gumu kwako.
Na magonjwa yanapona.
Magonjwa yanapona.
Yesu,
Yesu, hakuna gumu kwako.
Wafanya njia pasipo na njia, come on.
Wafanya njia pasipo na njia.
Yesu,
hakuna gumu kwako.
Wewe ulitembea juu ya
Ulitembea juu ya maji.
Yesu, haleluya.
Yesu, Hakuna gumu kwako.
Wako na magonjwa yanapona.
Na wagonjwa wanapona. Yesu, hakuna gumu kwako.
Haleluya. Wafanya njia pasipo,
Wafanya njia pasipo Na njia, hakuna gumu kwako.
kwa neno lako. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Yesu.
Shangilia Yesu kwa makofi yako, nisikie kelele za shangwe. Haleluya. Haleluya. Nisikie amina kubwa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu tena siku hii ya leo. Kichwa chetu cha somo tulichoanza nacho kinasema neno la Mungu lenye kubadilisha maisha ya nani? Ya mwamini. Neno la Mungu lenye kubadilisha maisha ya mwamini. Ngapi wanabarikiwa na semina hii? Ngapi maisha yao yanabadilika, yanachukua hatua?
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Samueli wa kwanza. Heri ni jina Kanisa, mnaujua wimbo huu? Siwasikii mkiimba. Come on, pazie Yesu sauti yako. Heri ni jina.
Heri ni jina,
Hallelujah.
heri ni jina,
Heri.
heri ni jina la Yesu.
Well, hapa sisi hatuongozwi na liturujia, tunaongozwa na Roho wa Mungu. And I feel my spirit. Nasikia roho yangu saa hii. Mungu anataka kumhudumia mtu, kumponya, kumganga moyo wake. Heri ni jina. Come on. Heri ni jina.
Heri ni jina la Yesu.
Ah.
Heri ni jina,
Oh.
heri ni jina,
Hallelujah.
heri ni jina la Yesu.
Sema heri jina.
Heri ni jina, heri ni jina,
Heri.
heri ni jina la Yesu.
Ah, heri.
Heri ni jina,
Oh.
heri ni jina,
Hallelujah.
heri ni jina la Yesu.
Jina. Kanisa tuimbe heri ni jina.
Heri ni
Pazie Bwana sauti yako. Pazie Bwana sauti yako. Jina la oh, heri ni jina. Hallelujah. Heri, heri jina la Yesu. Hallelujah.
Heri ni jina, heri ni jina,
Oh, heri.
heri ni jina la Yesu.
Mm.
Heri ni jina, heri ni jina,
Oh, hallelujah.
heri ni jina la Yesu.
Heri ni Alafu tunaimba hallelujah. Hallelujah. Heri ni jina la Yesu. Hallelujah. Come on.
Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Heri ni jina la Yesu.
Amen. Asante sana.
Hallelujah.
Mwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, kwa sababu naweza nikawainua tena saa yoyote.
Amen.
Kwaya, mmenielewa? Mmenielewa? Mimi leo nataka kufanya kazi na nyinyi, kwa sababu leo Mungu anataka kuponya watu hapa.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 3 tulianza kusoma wiki iliyopita na leo tunaendelea tena.
Yes.
Tulianza kusoma siku iliyopita ya jana. Yaani nilikuwa nahisi kama nilikuwa nimeshakaa wiki nzima hapa. Hallelujah.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Basi mtoto Samueli akamtumikia Mungu mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwepo na mafunuo dhahiri. Naomba turudie tena mstari wa pili, wote tusome.
Ikawa baada wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Naomba tusome mstari wa kwanza tena wote.
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Sema mtoto Samueli akamtumikia Bwana
Mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
mbele ya Eli. Kwa lugha nyingine ni Eli alikuwa ndio kama mwalimu wake, kama kiongozi wake, kama mchungaji wake. Lakini kuna kitu Biblia inaeleza kilitokea kipindi kile wakati wanaendelea na ibada zao. Na hiki ndicho Biblia inavyosema baada ya ile nukta. Anasema na nini? Anasema na mafunuo hayakuwa dhahiri kwa sababu neno la Bwana lilikuwa adimu.
Yes. Ilikuwa adimu.
Neno la Bwana lilikuwa adimu.
Adimu.
Neno la Bwana lilikuwa,
Adimu.
neno likiwa adimu. Wangapi wananisikia? Neno likiwa adimu, mafunuo hakuna. Na nisikia ninachokisema?
Amen.
Neno likiwa adimu kwenye maisha ya mtu, katikati ya kanisa, katikati ya mji, neno likiwa adimu, mafunuo hakuna. Mafunuo ni nini? Kiingereza neno mafunuo wanaita revelation. Sasa lile neno revelation halina tafsiri moja tu ya mafunuo, lakini neno mafunuo linaweza likawa na maana pia hii kwamba mwangaza,
Yes.
kuona ambacho kimefichika, yaani unafunuliwa kujua. Njia ilikuwa haionekani, sasa unafunuliwa unaiona. Vitu vilikuwa havipo, sasa vinafunuliwa unaviona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema neno la Bwana lilikuwa adimu, na kwa sababu hiyo mafunuo yalikuwa hakuna, hayakuwa dhahiri, hayakuwa wazi.
Hayakuwepo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tuende kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza kuonyesha kitu kingine pale.
Yes.
Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya pili. Hivi nimesema Wakorinto wa pili, ni Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona,
Yes. Sema mambo ambayo jicho halikuyaona.
mambo ambayo jicho halikuyaona, mambo ambayo jicho halikuyaona, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia.
Sema tena. Sema tena. Aha. Wala sikio halikuyasikia.
Yes.
Aha.
Wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Maana yake mwanadamu hajawahi kuyawaza, mwanadamu hajawahi kuyafikiri hayo mambo, mwanadamu hajawahi kuyatazamia, hajawahi kuyatarajia.
Yes.
Anasema hayo mambo amefanya nini?
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kumbuka kichwa changu cha somo kinasema neno la Mungu, sawa, lenye kuyabadilisha maisha ya muamini.
Yes.
Kwa hiyo hawa ni waamini, wameokoka, wanamwamini Mungu, lakini hili ni neno linalokuja kwao ili kuwapa hatua nyingine ya maisha.
Amen.
Kumwamini Mungu hakukufanyi ubaki pale pale. Mtu mwenye imani anapiga hatua, kwa sababu mtu mwenye imani hata kama alikuwa na mlima unaomzuia asiende, according to Jesus, Yesu anasema mtu mwenye imani hata kama ni ndogo, Ana uwezo wa kuhamisha mlima ulioko mbele yake.
Yes.
Ana uwezo wa kuambia mlima ulioko mbele yake ng'oka, alafu ukajitose baharini. Milima inazuia usione ng'ambo ya pili.
Yes.
Milima inakupa kazi kuipanda. Milima ni ugumu wa maisha. Milima yaweza kuwa chochote kinachozuia usivuke kuingia sehemu nyingine. Sasa Yesu anasema yoyote aliye na imani kama chembe ya haradali ana uwezo wa kuuambia mlima ung'oke, alafu mlima ukiondoka unaweza kuiona ng'ambo ya pili. Mlima unaweza ukakuzuia usione kilichojificha nyuma ya mlima. Inawezekana nyuma ya mlima kuna kazi yako. Inawezekana nyuma ya mlima ndio watoto wako wako huko.
Yes.
Inawezekana nyuma ya mlima kuna maendeleo yako huko.
Amen.
Inawezekana nyuma ya mlima kuna faida za biashara yako.
Amen.
Lakini kinachozuia usione, Biblia inasema hivi, mlima. Na Yesu anasema yoyote anayeuambia mlima huu ng'oka. Lakini huwezi kuambia mlima mpaka imekuja imani. Mpaka imekuja imani. Na yeye anasema imani hata kama ni chembe, hata kama ni ndogo kama chembe ya haradali, mlima wa aina yoyote unaondoka. Kwa hiyo kinachohamisha mlima sio ukubwa, sio ukubwa wa imani.
Yes. Amen.
Kinachohamisha mlima ni uwepo wa imani.
Amen.
Imani ikiwepo mlima unahama.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio kia jirani yako mwambie imani ikiwepo mlima unahama.
Imani ikiwepo mlima unahama.
Mwambie tena.
Imani ikiwepo mlima unahama.
Mwambie tena.
Imani ikiwepo mlima unahama.
Pazie sauti yako tena, mwambie ndugu, imani ikiwepo mlima unahama.
Ndugu, imani ikiwepo mlima unahama.
Sasa Biblia inasema tena, imani chanzo chake ni kufanya nini?
Ni kusikia.
Imani chanzo chake ni kufanya nini?
Ni kusikia.
Ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia huja sio kwa ushauri. Kwa hiyo ushauri wowote hauleti imani. Sio ushauri wa mwanasaikolojia unaoleta imani. Sio ushauri wa daktari unaoleta imani. Sio ushauri wa mama yako au baba yako unaoleta imani. Jitahidi akili yako itulie, ibilisi asije akakuchezea ukapoteza kitu cha msingi cha leo. Ilete akili yako huku. Amen.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia. Imani hiyo ambayo anasema tunaweza tukaihamisha milima kwa hiyo.
Yes.
Tunaweza kuondoa vikwazo vya maisha yetu kwa hiyo. Kwa hiyo imani mtu anaweza kutembea juu ya maji. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo imani yale ambayo hayapo yanaweza kuwapo. Kwa hiyo imani uzima unaweza ukatokea kwenye mwili wa mtu.
Yes.
So Biblia inasema yoyote atakayeuambia, sema yoyote, awe mchungaji, awe muumini, amesema yoyote.
Yoyote, awe mchungaji, awe muumini, Amesema yoyote.
Muulize jirani yako, kwenye yoyote na wewe umo?
Kwenye yoyote na wewe umo?
Anasema yoyote, yoyote, yoyote mwenye imani anaweza kuuambia mlima wowote. So anaposema yoyote anamaanisha yoyote. Maana yake na mimi pia, na wewe pia, na yoyote ambaye anaonekana ni dhaifu katikati yetu, awe mkubwa awe mdogo, awe maskini awe tajiri, lakini yoyote. Aliposema yoyote alimaanisha yoyote. Maana yake yoyote anaweza akajiona anafaa kuwepo kwenye hilo neno yoyote. Amen.
Amen.
So anasema yoyote ana uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini.
Yes.
Biblia inasema na wala asione shaka moyoni mwake, bali yale ayasemayo yatatokea. Huyo ni Yesu ametuambia yale tuyasemayo yatatokea. Tusipoona shaka mioyoni mwetu, yale tuyasemayo yatatokea. Yale tuyasemayo yatatokea. Hajasema yale tuyatafutayo yatatokea. Yale tuyasemayo. Kwa hiyo naweza nikaamka asubuhi nikaanza kusema mimi sio mgonjwa, mimi ni mzima.
Amen.
Yale niyasemayo yanatokea.
Yes.
Hata kama nilikuwa mgonjwa kiasi gani, naamka asubuhi naanza kusema mimi ni mzima na sio mgonjwa. Mlima wowote unaoficha uzima wangu kiasi kwamba naona magonjwa peke yake na sioni uzima, mlima wa magonjwa ninauhamisha.
Ninaung'oa kwenye maisha yangu.
Amen.
Naung'oa kwenye damu yangu.
Yes.
Naung'oa kwenye mwili wangu.
Amen.
Mlima wowote ninaung'oa ukajitose baharini.
Amen.
Biblia inasema yale niyasemayo yanakuwa yangu. Mpaka dakika hii wewe umesema nini kwenye maisha yako? Sasa fikiri, anasema yale tuyasemayo yatakuwa yetu. Jiulize, umekuwa ukisema nini? Mimi siwezi. Mimi sijui. Hilo haliwezekani, yani na mambo magumu kweli. Yale uyasemayo
Yanakuwa yetu.
yanakuwa yako.
Yes.
Kwa hiyo ugumu wa maisha umekuwa wako. Ugumu wa kazi umekuwa wako. Biashara inakwenda, yani biashara ni ngumu. Yale uyasemayo
Kwa yetu.
yanakuwa yako.
Yes.
Kazi zinakwenda, yani kazi siku hizi mambo hakuna. Yale uyasemayo
Yanakuwa yetu.
Kwa hiyo mchakato wa maisha yako, yaliyoko kwenye maisha yako saa hizi ni lundo la maneno uliyoyasema mwenyewe. Namna uchawi wao. Mchawi wa kwanza kwenye maisha ya mtu ni mdomo wake. Mwambie jirani yako, mchawi wako wa kwanza
Mchawi wako wa kwanza Ni mdomo wako.
ni mdomo wako. Unafahamu Mungu alipata kila kitu kwenye ulimwengu kwa sababu ya mdomo wake. Mungu hakuwahi kushuka kuja kushika chochote duniani, chochote. Kila alichokifanya alisema.
Yes.
Hakushika chochote. Hakwenda popote.
Yes.
Kila alichokitaka alisema. Sasa unafahamu Biblia wakati mwingine inaeleza vitu kwa urahisi sana kiasi kwamba unahisi kama ni uongo. Yaani kama sio hivyo lazima kuwe na ugumu kidogo, kwa sababu tumeshazoeshwa kwenye maisha yetu ili kitu kitokee lazima kuwe na ugumu kidogo. Haiko hivyo. Nini maana ya habari njema? Nini maana ya habari njema? Namna ile ile ambayo tunasamehewa dhambi kwa wepesi, vile vile tunavyookolewa kwa wepesi, kwa sababu ili tuokolewe, juzi niliwaambia hapa, ili tuokolewe hakuhitajiki mapanga wala marungu wala jembe wala sururu. Ili tuokolewe tunatakiwa tutukiri.
Yes.
Maana yake ili kazi ipatikane kwenye maisha yako, ili wateja wapatikane kwenye maisha yako, unatakiwa ufanyeje?
Nikiri.
Sasa ni kama kanuni fulani hivi nyepesi ambazo tunaona kama hivi ina maana kukiri tu, kukiri tu, hamna kingine cha ziada. Kwa hiyo watu tunahangaika kwenye maisha, tunatafuta na kingine cha ziada. Tunaona kama maneno haya hayatoshi. Mtu wa Mungu, lili neno la Mungu linajitosheleza.
Amen.
Shika Biblia yako kama umekuja na Biblia. Alafu inyanyue juu. Alafu mgeukie jirani yako. Mwambie hili neno
Hili neno Linajitosheleza.
linajitosheleza. Sema tena, linajitosheleza.
Linajitosheleza.
Lenyewe.
Lenyewe.
Linajitosheleza lenyewe.
Linajitosheleza lenyewe.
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 Hauhitaji kingine cha ziada.
Hauhitaji kingine cha ziada.
Halihitaji nyongeza.
Hauhitaji nyongeza.
Lilichokwambia fanya vile vile.
Lilichokuambia Fanya vile vile.
Sasa leo hii uende na mimi tu polepole. Amen.
Amen.
Univumilie, yani leo kuna kitu kingine kabisa nataka kufanya humu ndani. Kwa hiyo uende na mimi kwa staili ambayo nakwenda nayo leo, sawa?
Yes.
Aha. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona. Lile neno limeandikwa mambo. Ninasoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 pale. Anasema mambo ambayo macho hayajawahi
kuyaona.
Hajasema malaika ambao macho hayajawahi kuona. Hajasema mambo ya rohoni ambayo macho hayajawahi kuona. Amesema mambo. Mahali Biblia inaposema mambo, maana yake ni mambo.
Yes.
Yaani usiongeze wala usipunguze. Mungu akikwambia mambo ambayo macho hayajawahi kuona, ujue ni hayo hayo mzee. Ni mambo. Sema mambo.
Mambo.
Sema tena mambo.
Mambo ambayo
ambayo macho hayajawahi kuona.
Macho hayajawahi kuona.
Sasa unisaidie mimi, ni mambo gani ambayo macho yako hayajawahi kuona? Blaza, kwenye maisha yako umewahi kuona milioni 10? Umewahi kuishika? Hujawahi. Hujawahi kuiona kwenye mkono wako. Mambo ambayo Macho,
Hajawahi kuona.
msitafute mavitu makubwa, yani usiwaze kwamba hapa atakuwa anamaanisha malaika, atakuwa anamaanisha twende hivi. Mambo ambayo macho hayajawahi Sasa labda nikurudishe kwenye Biblia kabla sijakupeleka kwenye maisha yako.
Kuona.
Abraham hajawahi kumuona mke wake akishika mimba. Amekaa naye miaka zaidi ya 70, miaka zaidi ya 70. Kwa sababu Abraham Mungu anamtokea kwenye kitabu cha Mwanzo 12 akiwa na miaka 75. Na Abraham na mke wake walipishana miaka 10. Kwa hiyo mke wake akiwa na miaka 65, yeye akiwa na miaka 75, wamekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu mpaka uzee wao. Abraham hajawahi kumuona mke wake akishika mimba. Mambo ambayo macho,
Hajawahi kuona.
sijawahi kumuona mwanangu akifaulu.
Yes.
Mambo ambayo macho, sijawahi kuona watoto wangu wakiwa na afya mwaka mzima.
Hajawahi kuona.
Mambo ambayo macho, sijawahi kuona nyumba iliyoandikwa kwa jina langu mwenyewe.
Hajawahi kuona.
Mambo ambayo macho, sijawahi kuona wateja wengi kwenye biashara yangu.
Hajawahi kuona. Yes.
Mambo ambayo macho.
Hajawahi kuona.
Kuna mtu anaanza kunielewa?
Amen.
Kuna mtu anaanza kunielewa?
Amen.
Kuna mtu anaanza kunielewa?
Amen.
Mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia.
Yes.
Sijawahi sikia mimi simu ikiniambia deni lako limefutwa.
Yes.
Sijawahi sikia mimi nikiambiwa ule ugonjwa umepona.
Amen.
Sijawahi msikia kuhusu ugonjwa wangu. Nilipoenda hospitalini nikamsikia daktari akaniambia mimi ni mgonjwa, ninaumwa HIV, ninaumwa kansa, ninaumwa pressure. Hayo umeyasikia hujayasikia?
Nimeyasikia.
Ila kuna mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia kwamba ile kansa umepona.
Yes. Amen.
Watu wa Mungu, mnaelewa ninachokifanya hapa?
Yes.
Kama unanielewa nisikie amina inaeleweka.
Amen.
Mambo ambayo macho,
Hajawahi kuona.
geukie jirani nakwambia wewe una mambo ambayo macho yako hajawahi kuona.
Wewe una mambo ambayo macho yako hajawahi kuona. Yes.
You see, Biblia ilichokisema. Okay. Nitawasaidia hivi watu wa Mungu. Pole pole tu mtanielewa. Ni rahisi sana kusema Mungu amesema usizini. Tunakubaliana? Si imeandikwa kwenye Biblia wazee wangu?
Yes. Yes.
Mungu amesema, amesema pia usiibe.
Tusizini. Yes.
Si imeandikwa kwenye Biblia?
Yes.
Tumeijulia wapi usiibe? Kwenye nini?
Kwenye Biblia.
Tumeijulia wapi?
Kwenye Biblia.
Usizini imeandikwa wapi?
Kwenye Biblia.
Simshuhudie jirani yako uongo imeandikwa wapi?
Kwenye Biblia.
Kwa hiyo tunatembea kwa wasiwasi na uoga wa kusema kwamba sitaki kuzini kwa sababu neno limefanya nini?
Limesema.
Sitaki kuiba kwa sababu neno limefanya nini?
Limesema.
Kwa hiyo mnakubaliana na mimi kwamba hili neno ni kweli, si ndio?
Yes.
Kwamba kile kilichoandikwa humu kilichosema ndivyo kilivyo.
Amen.
Unakubaliana na mimi hilo?
Amen.
Okay. Humu ameandika Yesu aliwahi kuja duniani. Tunakubaliana?
Yes.
Akatembea kwenye kona ya Galilaya, tumekubaliana?
Amen.
Wangapi wamewahi kufika Galilaya? Lakini unakubaliana kwamba zilizoandikwa humu ni za kweli?
Yes.
Kwamba Yesu aliwahi kutembea Galilaya.
Amen.
Okay, Yesu alifufuka na kufufuka. Imeandikwa wapi?
Kwenye Biblia.
Wangapi wanaamini Yesu alikufa na kufufuka? Mna uhakika? Mmewahi kuliona kaburi lake? Lakini mmesoma wapi?
Kwenye neno.
Na mmeamini.
Yes.
Mmeamini.
Amen.
Sasa changamoto yenu ni moja tu. Nyinyi mnaamini baadhi ya vipande kwenye Biblia na baadhi ya vipande hamuamini. Hiyo hiyo Biblia iliyoandika Yesu alikufa akafufuka, ndio hiyo hiyo imeandika hivi, mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia wala moyo wa mwanadamu haujawahi kuwaza.
Amen. Amen.
Hujawahi kuwaza kwamba siku moja nitakuwa na nyumba yangu mwenyewe.
Yes.
Hujawahi kuwaza kwamba siku moja sitakuwa na madeni.
Amen.
Hujawahi kuwaza, kuna wazo hujawahi kuliwaza.
Yes.
Biblia inasema hayo mambo. Sina haraka leo, hata nisipofanikiwa kumaliza kwa wakati nitaishia hapo hapo nitakapoishia, mpaka hiki ninachokisema kiingie ndani ya mioyo yenu.
Amen.
Twende. Mambo ambayo macho
Hayakuona.
twende pamoja. Mambo ambayo macho,
Hayakuona.
Mambo ambayo macho.
Hayajawahi kuona.
Je, wewe kuna mambo ambayo macho yako hayajawahi kuona?
Yes.
Eh?
Amen.
Una uhakika kwamba macho yako kuna vitu hayajawahi kuona?
Yes. Amen.
Wala masikio hayajawahi kusikia?
Yes.
Unayo mambo ambayo masikio yako hayajawahi kusikia?
Yes.
Wangapi wamejenga nyumba zao wenyewe hapa? Shusha. Wangapi macho yao hawajawahi kuona nyumba zao wenyewe? Mambo ambayo macho.
Hayajawahi kuona.
Kwa hiyo kuna nyumba yako wewe hujawahi kuiona.
Yes.
Ndio hayo mambo anasema, mambo ambayo macho
hayajawahi kuona.
Mnaelewa ninachokisema?
Amen.
Mnaelewa ninachokisema?
Amen.
Mambo ambayo macho Sema, e Bwana, yaonyeshe macho yangu
hayajawahi kuona. E Bwana, yaonyeshe macho yangu
mambo ambayo macho
mambo ambayo macho
hayajawahi kuona.
Hayajawahi kuona. Hallelujah.
Masikio hayajawahi kusikia. Nani hajawahi kusikia mtoto wake amekuwa wa kwanza shule? Sijawahi sikia mwanangu amekuwa wa kwanza shule. Hilo ni jambo, sio jambo?
Jambo.
Kwa hiyo yako mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia.
Yes.
Eh?
Amen.
Eh?
Amen.
Masikio hayajawahi kusikia.
Yes.
Hayajawahi. Kuna habari masikio yako haijawahi kusikia.
Yes.
Ndio hivyo?
Amen.
Kwamba kuna habari masikio yako hayajawahi kusikia.
Amen.
Neno linasema hayo mambo Bwana amewaandalia wampendao. Kwa hiyo kama hujawahi kusikia mwanao amekuwa wa kwanza, hilo jambo sio jipya, Mungu ameliandalia wampendao. Kama hujawahi kusikia madeni yako yamefutwa, hilo jambo sio jipya, Bwana ameshaliandaa kwa wampendao.
Amen.
Maana yake ndani ya Bwana tayari analo.
Amen.
Kwenye moyo wake tayari analo.
Amen.
Bwana ameshaliandaa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo hii katika jina la Yesu Kristo, yale mambo ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya wampendao, na macho yako hayajawahi kuyaona, Natamka kwa jina la Yesu, kabla mwezi huu wa 11 haujaisha, Bwana akupe kuona.
Amen. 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 Napokea.
Akupe kuona.
Napokea.
Akupe kuona.
Napokea.
Kila alichokuandalia.
Amen.
Kwa uwezo wake.
Amen.
Kwa nguvu yake.
Amen.
Akupe kuona.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema, e Bwana, nipe kuona, kwa macho yangu, lile ambalo umeniandalia.
E Bwana, nipe kuona kwa macho yangu Lile ambalo umeniandalia.
Anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala masikio hayakusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Yes. Hayakusikia. Yes.
Mambo ambayo Bwana amefanya nini?
Amewaandalia.
Amewaandalia kina nani?
Wampendao.
Kina nani?
Wampendao.
Kina nani?
Wampendao.
Kina nani?
Wampendao.
Hapa hajasema amewaandalia wanaojua. Hajasema ameandalia wenye elimu. Hajasema amewaandalia wenye fedha. Hajasema amewaandalia wenye magari. Hajasema amewaandalia matajiri. Amewaandalia kina nani?
Wampendao.
Yuko mtu anampenda Mungu humu ndani?
Amen.
Kuna mtu anampenda Yesu humu ndani?
Amen.
Masharti ya kupokea ni moja tu, wampendao.
Yes.
Wampendao, that's it. Injili sio ngumu hivyo.
Yes.
Jamani, injili ndo rahisi hivyo.
Amen.
Ndo rahisi hivyo.
Hallelujah.
Lazaro anakufa, siku 4 anazikwa. Baada ya siku 4 Yesu anakuja kirahisi, yani kirahisi. Lazaro toka nje.
Yes.
Njoo huku. Hamna mtutu wa bunduki, hamna kushikana mashati, hamna nguvu, hamna ngumi. Lazaro anatoka nje. Haleluya.
Amen.
Mwanamke anatokwa na damu miaka 12.
Yes.
Anashika pindo la Yesu bila nguvu, bila kupigana, bila kuraruana. Msiba wake unakoma. Alafu Yesu anasema nguvu zimenitoka. Petro anamwambia Bwana, watu wamekushika huku na huku. Kuna mmoja anagusa ambavyo wengine hawagusi. Namuomba Mungu mguse kwa namna ambayo wengine hawamgusi.
Amen. Amen.
Aya.
Kuna mmoja anagusa pindo la vazi, namna ambayo wengine hawamgusi.
Amen. Amen.
Ukawe ni wewe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Msiba wako ukakome kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema msiba wako ukakome kwa jina la Yesu.
Amen.
Changamoto yako ikakome kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Bwana, yape macho yangu kuona ulioniandalia.
Bwana, yape macho yangu kuona ulioniandalia. Yes.
Mambo ambayo macho
Hajawahi kuona.
naomba ako ka stanza, ako ka melody msikasahau. Mambo ambayo macho.
Hajawahi kuona.
Geukie jirani yako, mwambie una jambo lolote ambalo macho yako hayajawahi kuona?
Kuna jambo lolote ambalo macho yako hajawahi kuona?
Sijawahi kuona mimi mwishoni mwa mwaka naambiwa na mwalimu, hongera umelipa ada ya watoto. Na wakati unajua kabisa kwenye akili yako ada sikulipa.
Yes.
Wangapi wanaamini miujiza? Januari walimu wanakupigia simu, hongera umelipa ada ya mtoto wako.
Yes.
Kwa kweli, kwa kweli kwenye kumbukumbu zako hukumbuki kama ulilipa. Mambo ambayo macho.
Hajawahi kuona.
Ukifanya kazi na Mungu, hufanyi kazi na mtu.
Yes. Yes.
Mungu hapangiwi, Mungu hazoeleki.
Amen. Hallelujah.
Mungu hazoeleki. Ana uwezo wa kupita wengine ambapo hawapiti.
Amen.
Wana wa Israel wanaenda wanasafiri jangwani, halafu walipofika kwenye bahari ya Shamu, Biblia inasema bahari ikawa iko mbele yao inawazuia kuendelea na safari. Nyuma jeshi la Farao linakuja. Lakini wao hawakujua kwamba mioyoni mwao na moyoni mwa Bwana alikuwa na jambo alilowaandalia.
Yes.
Bwana alikuwa ameiandaa njia ndani ya bahari wakati wao hawaioni.
Amen. Amen.
Nasikia ninachokisema?
Yes.
Nasikia ninachokisema?
Amen.
Bwana aliandaa njia ndani ya bahari wakati wao hawaioni. Kwa hiyo fact ya kwamba wewe hauoni haimaanishi halijaandaliwa.
Yes.
Maana anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona na masikio hayajawahi kusikia ndio mambo ambayo Bwana ameandaa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kumbe kazi yako imeshaandaliwa, wateja wako walishaandaliwa, watoto wako walishaandaliwa, afya yako ilishaandaliwa, ndoa yako ilishaandaliwa, amani yako ilishaandaliwa, ila macho yako haijawaona, macho yako hayajaona, macho yako hayajaona, moyo wako haujawaza, masikio hayajasikia, ila Bwana ameshaandaa.
Yes. Amen. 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 Yes. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, ukiwa wewe haujaona haimaanishi Mungu hajaandaa.
Mighty name of Jesus. Gosh. Haimaanishi Mungu hajaandaa.
Sema tena.
Ukiwa wewe haujaona, haimaanishi Mungu hajaandaa.
Please, sema tena.
Yes. Yeah.
Hey, sema tena.
Haimaanishi Mungu hajaandaa. Ikiwa wewe haujaona, haimaanishi Mungu hajaandaa.
Sijaiona bado ada ya mtoto wangu na inanipa mawazo kweli, tunaelekea mwishoni mwa mwaka.
Yes.
Sijaiona bado kodi ya nyumba yangu na inanipa mawazo kweli. Sijaiona bado ndoa yangu na inanipa mawazo kweli, lakini neno linanipa faraja jioni hii ya leo.
Amen.
Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, my Lord, wala masikio hayajawahi kusikia, ni mambo ambayo Bwana amewaandalia.
Amen. Yes. Amen.
Oh, leo nimejua Bwana ameshaandaa ada ya watoto wangu.
Amen. Amen.
Bwana ameandaa kazi yangu.
Amen.
Bwana ameandaa wateja wangu.
Amen.
Aya, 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 aya.
Hallelujah.
Sema vimekwisha kuandaliwa.
Vimekwisha kuandaliwa.
Vimekwisha kuandaliwa.
Vimekwisha kuandaliwa.
Sema afya yangu ipo tayari.
Afya yangu ipo tayari.
Ndoa yangu ipo.
Ndoa yangu ipo.
Kazi yangu ipo.
Kazi yangu ipo.
Wateja wangu wapo.
Wateja wangu wapo.
Hallelujah.
Amen.
Macho hayajaona.
Yes.
Wakikuuliza umeona?
Hapana.
Unatuambia una wateja umewaona? Macho hayajaona, wala masikio hayajasikia, wala mawazo hayajawaza, lakini Bwana ameshaandaa.
Yes. Amen.
Bwana amewaandalia wale wampendao.
Amen. Amen.
Condition ni kumpenda.
Amen.
Condition ni kumpenda.
Yes.
Amewaandalia wale wampendao. Na mimi ni mmoja wa hao wampendao.
Amen. Amen.
Ameniandalia vitu vyangu.
Amen.
Ameniandalia kazi yangu.
Amen.
Ameniandalia utajiri wangu.
Amen.
Ameniandalia amani yangu.
Amen.
Haleluya.
Napokea.
Niwaulize swali.
Yes.
Wangapi wana uhakika wanakwenda mbinguni?
Amen.
Wangapi wana uhakika mbingu ipo?
Yes.
Wangapi wana uhakika Yesu amekwenda mbinguni? Nani amewahi kuiona mbingu? Nani anajua mbingu inafananaje? Hamnijibu. Wangapi wana uhakika mbingu ipo? Wangapi wanasema Yesu amekwenda kuandaa makao?
Hallelujah.
Amekwenda kufanya nini?
Kuandaa makao.
Kufanya nini?
Kuandaa makao.
Kwa hiyo kama anaandaa makao ambayo sijawahi kuyaona, anaweza kuandaa kazi ambayo sijawahi kuiona.
Hallelujah.
Anaweza kuandaa wateja ambao sijawahi kuona.
Amen.
Anaweza kuandaa afya ambayo sijawahi kuiona.
Yes. Amen.
Sema afya yangu imeandaliwa.
Afya yangu imeandaliwa.
Kazi yangu imeandaliwa.
Kazi yangu imeandaliwa.
Ndoa yangu imeandaliwa.
Ndoa yangu imeandaliwa.
Amani yangu imeandaliwa.
Amani yangu imeandaliwa.
Ada ya watoto wangu imeandaliwa.
Ada ya watoto wangu imeandaliwa.
Bili zangu zimeandaliwa.
Bili zangu zimeandaliwa.
Kodi yangu imeandaliwa.
Kodi yangu imeandaliwa.
Hallelujah.
Amen. Yes.
Mi leo simtafuti mtu mwenye maakili mengi. Mi namtafuta mtu mwenye imani nyingi. Anayeamini mbingu ipo.
Amen.
Anayeamini mbingu ipo.
Amen.
Anatakiwa aamini pia.
Yes.
Muujiza wangu uko tu mahali somewhere.
Amen.
Anayeamini mbingu ipo.
Yes.
Na hajawahi kuiona, anatakiwa aamini pia kazi yangu ipo na sijawahi kuiona.
Amen.
Watoto wangu wapo sijawahi kuwaona.
Amen.
Ada ya watoto wangu ipo na sijawahi kuiona.
Amen.
Fedha yangu ipo na sijawahi kuiona.
Amen.
Amani yangu ipo na sijawahi kuiona.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo hii ninayo habari njema.
Amen.
Ninayo habari njema.
Amen.
Ninayo habari njema.
Napokea.
Wewe sio masikini.
Amen.
Maana utajiri wako umeandaliwa.
Amen.
Amewaandaa.
Amen.
Amewaandalia wampendao.
Amen.
Amewaandalia kazi yao.
Amen.
Ameandalia wateja wao.
Amen.
Amewaandalia amani yao.
Amen.
Amewaandalia ushindi wao.
Amen.
Mwanangu, ushindi umeshaandaliwa.
Amen.
Ushindi umeshaandaliwa.
Amen.
Ayayaya.
Amen.
Ushindi umeshaandaliwa.
Amen. Yes.
Huwezi ukaniambia unaamini mbingu ipo alafu ushindwe kuamini kazi ambayo haipo.
Yes.
Nani kawahi kuiona mbingu? Mwenye uhakika mbingu ipo anatakiwa awe na uhakika pia pesa yake ipo.
Amen.
Hatujaingia mbinguni bado, ila tunatarajia kuingia saa yoyote wakati wowote.
Yes.
Sawa, hatujashika pesa bado, ila tunatarajia kushika saa yoyote wakati wowote.
Amen. Yes.
Hatujapata kazi bado, ila tunatarajia kupata saa yoyote wakati wowote.
Amen. Yes. Amen.
Mbingu iko future, kazi yangu pia iko future.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kadri wakati unavyokwenda, naisogelea kazi yangu, naisogelea ndoa yangu, nasogelea amani yangu, nasogelea pesa yangu, nasogelea furaha yangu, nasogelea ushindi wangu, nasogelea afya yangu.
Yes. Amen. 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 Nasogea.
Hallelujah.
Amen.
Maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa.
Napokea.
Amani yako imeandaliwa.
Napokea.
Nasema ipo tayari.
Napokea.
Mwimba Zaburi akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes. Yes.
Sitapungukiwa na kitu.
Amen.
Katika malisho ya majani mabichi, yeye hunilaza.
Yes. Amen.
Kando ya maji ya utulivu, yeye huniongoza.
Yes.
Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Yes. Amen.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Yes. Amen.
Sio kwa sababu mabaya hayapo, ila najua kwa sababu wewe upo.
Yes.
Kwa hiyo mabaya yawepo au yasiwepo, mimi sina uhakika na mabaya, ila nina uhakika na uwepo wake.
Yes. Amen.
Sitaogopa mabaya, kwa sababu wewe upo pamoja nami.
Yes. Amen. Amen.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Alafu akapause akasema, waandaa meza.
Yes.
Waandaa meza.
Hallelujah.
Waandaa meza.
Hallelujah.
Kabla hajakualika mezani, anakuandalia kwanza.
Yes. Amen.
Kuna mtu kaandaliwa kazi yake tayari.
Amen.
Kuna mtu kaandaliwa watoto wake tayari.
Amen.
Kuna mtu kaandaliwa biashara yake tayari.
Amen.
Kuna mtu kaandaliwa fedha yake tayari.
Amen.
Kuna mtu kaandaliwa amani yake tayari.
Napokea.
Hii ni neno la Bwana.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Karibu mezani.
Napokea.
Karibu mezani.
Amen.
Meza yenye kazi yako.
Amen.
Waandaa meza.
Yes.
Mbele yangu.
Amen.
Machoni pa watesi wangu.
Amen.
Mbele ya macho ya watesi wako, kazi yako imeandaliwa.
Amen. Amen.
Mbele ya macho yao, afya yako imeandaliwa.
Yes. Amen.
Mbele ya macho yao, ushindi wako umeandaliwa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waandaa meza mbele yangu. Waandaa meza mbele yangu. Meza iandaliwi nyuma. Acha kuangalia nyuma. Meza inaandaliwa mbele, mbele ya macho. Yaliyotokea nyuma achana nayo.
Amen.
Kilichotokea jana achana nacho.
Hallelujah.
Ulioyapitia nyuma achana nayo.
Hallelujah.
Mateso yako ya nyuma achana nayo.
Hallelujah.
Focus forward.
Amen.
Ameandaa meza mbele.
Amen.
Meza iko mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Meza iko mbele.
Yes.
Meza haiko nyuma.
Yes.
Unapoendelea kuangalia nyuma unachelewa.
Yes.
Meza iko mbele. Ukiangalia nyuma chakula kinapoa mezani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Meza imeandaa chakula. Wewe unaendelea kuangalia nyuma. Ukiangalia nyuma chakula kinapoa mezani.
Yes.
Nakumbuka ameandaa meza mbele yako, machoni pa nani?
Kwa watesi wangu.
Machoni pa nani?
Kwa watesi wangu.
Ukiendelea kuangalia nyuma, watesi wako wameiangalia meza yako.
Yes.
Anayeiangalia meza ni nani?
Mtesi wangu.
Macho ya watesi wa nani?
Wangu.
Meza imeandaliwa mbele ya macho ya nani?
Ya watesi wangu.
Wewe ukiendelea kuangalia nyuma, anayeangalia meza yako ni nani?
Mtesi
Kwa hiyo ana uwezo wa kuchukua, hana uwezo?
ana uwezo.
Endelea kuangalia nyuma.
Yes.
Unapokazana kuangalia, jana ilikuwa hivi, yani juzi ilikuwa hivi, yani mimi maisha yangu ya nyuma yalikuwa hivi, yani mimi maisha yangu yako hivi. Meza haijaandaliwa huku nyuma. Mtu wa Mungu, ya kale yamepita.
Yes.
Ya kale yamepita.
Amen.
Ya kale yamepita.
Amen.
Ya kale yamepita.
Amen.
Tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Afya ya mtu imekuwa mpya.
Amen.
Kazi ya mtu imekuwa mpya.
Amen.
Uchumi wa mtu umekuwa mpya.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Ya kale yamepita.
Amen.
Ya kale yamepita.
Amen.
Pamoja na umaskini.
Yes.
Ya kale yamepita pamoja na magonjwa.
Amen.
Ya kale yamepita pamoja na umaskini. Ya kale yamepita pamoja na ulevi. Ya kale yamepita pamoja na uovu. Tazama yamekuwa mapya. Na uona uchumi mpya, naona ndoa mpya, naona afya mpya, naona kazi mpya. Hata kama ulipoteza wateja jana, nalo tangazo juu yako, wateja wapya wanakuja. Ya kale yamepita, amani mpya inakuja, fursa mpya zinakuja. Ya kale yamepita. Sema yamepita ya kale, najiandaa na mapya. Sema mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia. Nani amewahi kusikia kwamba amelipiwa deni? Sijawahi sikia. Sijawahi sikia hilo. Okay, wangapi wana madeni? Deni la aina yoyote, iwe benki, iwe wapi. Mama wewe ulionyosha kwa nguvu sana, mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, na hii itakuwa ni ishara kwako kwamba mimi nilitumwa kuja hapa kwa ajili yako. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, kabla mwezi huu haujaisha, utasikia kwa masikio yako deni lako limefutwa. Deni lako limefutwa katika jina la Yesu. Ndio hayo mambo ambayo masikio hayajawahi kusikia. Yuko mtu ananitizama saa hizi na ananiangalia hapa kokote ulipo duniani, ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, kila ambacho hujawahi kusikia ukasikie sasa. Hujawahi kusikia umekuwa mzima ukasikie sasa. Hujawahi kusikia madeni yamefutwa ukasikie sasa. Hujawahi kusikia amani imekuja ukasikie sasa. Haleluya. Swali ni hili, nasikia sikiaje? Naonaonaje? Tunarudi kwenye Biblia. Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, wala masikio hayajawahi kusikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. Lile neno hayakuingia katika moyo wa mwanadamu Maana yake ni mawazo. Really? Sema mambo ambayo macho hajawahi kuona.
Mambo ambayo macho hajawahi kuona.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So yako mambo ambayo kwenye maisha yako hujawahi kuyaona, wala masikio yako hayajawahi kusikia, wala moyo wako haujawahi kuwaza, hayajawahi kuingia moyoni mwako, halijawahi kuingia moyoni mwako kwamba siku moja na wewe utamiliki nyumba yako mwenyewe.
Yes.
Siku moja utakuwa na amani tena kwenye ndoa yako.
Amen.
Halijawahi kuingia. Unajiuliza kila siku itatokea lini? Halijawahi kuingia. Ila nikwambie kitu, Bwana ameshaliandaa.
Amen.
Bwana ameshaliandaa.
Amen.
Bwana ameshaliandaa.
Amen.
Yesu hakuwahi kushtukiza kitu chochote. Hata sehemu ya kula karamu ya mwisho na wanafunzi wake, akawaambia nendeni mpaka mahali mtakuta chumba kimoja kikubwa gorofani kimekwisha kuandaliwa. Nani aliandaa? Hamna anayejua. Yeye anasema tu mtakuta chumba kimoja gorofani kimekwisha kuandalia, kaandaeni hapo tupate kula Pasaka pamoja na nyinyi. Tunafahamu hiyo hilo andiko? Anasema nendeni mpaka kwenye kijiji mtakuta mtu kwenye mji amebeba mtungi wa maji, naye atawaonyesha chumba kikubwa gorofani kimekwisha kuandaliwa. Yesu anapanga mpango wa kwenda kula na wanafunzi wake, lakini chumba kilishaandaliwa. Nani aliandaa? Nani aliandaa? Namtafuta tu mtu mwenye imani jioni hii ya leo.
Amen.
Nikimpata huyu mmoja mwenye imani ya kwamba Mungu anaweza kumpa kitu ambacho hajawahi kuwaza, leo hii Mungu anamdondoshea saa hii.
Amen. Amen. Napokea.
Nasema Mungu anampa saa hii katika jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Mungu anampa saa hii katika jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Kuna vitu moyo wako haujawahi hata kuwaza, macho yako hayajawahi hata kuona, masikio hayajawahi hata kusikia.
Yes.
Bwana ndo anashughulika na hayo. Bwana hashughuliki na vitu ambavyo tayari ushaviona. Vitu ambavyo ushaviona tayari sio vya kwake. Sio vya kwake. Biblia inasema mambo ambayo yameshafunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, bali mambo ambayo ni ya siri ni ya Bwana. Kwa Bwana ndo anayo siri, kazi yako iko wapi?
Yes.
Bwana ndo anayo siri, wateja wako wako wapi? Na watafika fikaje kwako?
Amen.
Leo hii Bwana na aifunue hiyo siri kwako.
Napokea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mambo ambayo macho hayajawahi kuona, halikuyaona, wala masikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Halikuyasikia
Mambo ambayo Mungu amewaandalia kina nani?
wale wampendao.
Sema ametuandalia sisi tunaompenda.
Ametuandalia
Sisi tunaompenda tumeandaliwa vitu vyema ambavyo macho yetu hayajawahi kuona.
sisi tunaompenda. Tumeandaliwa vitu vyema ambao macho yetu hayajawahi kuona.
Mimi niko hapa kukwambia katika jina la Yesu, lolote ambalo macho yako hayajawahi kuona, hujawahi kuona mume wako akirudi nyumbani kwa amani, mkaishi kwa amani, hilo ndio jambo Bwana ameandaa.
Amen. Yes.
Hujawahi kuona watoto wako wakiwa na furaha, hilo ndio Bwana jambo aliloliandaa. Kuna kitu wewe hujawahi kukiona, Biblia inasema amewaandalia wampendao.
Amen. Yes. Amen.
Condition ni kumpenda.
Amen.
Mimi ninayempenda ninacho kitu nimeandaliwa na Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 10 anasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Haleluya.
Amen.
Hapo mimi ndo nasikiaga raha. Lakini Mungu ametufunulia sisi. Ametufunulia nini?
Sisi
Ametufunulia nini?
mambo.
Ametufunulia nini? Kwa hiyo mambo hayajawahi kuonekana, wala masikio hayajawahi kusikia, wala moyo haujawahi kuyawaza.
Yes. Yes. Amen.
Biblia inasema Bwana amekwisha kuiandaa.
Yes.
Alafu anasema lakini Mungu ametufunulia sisi.
Kwa Roho.
Amefanya nini?
Ametufunulia sisi.
Amefanya nini?
Ametufunulia sisi.
Amefanya nini?
Ametufunulia sisi.
Ametufunulia sisi. Ametufunuliaje? Kwa Roho. Maana Roho huyachunguza yote.
Yote.
Yote, anachunguza yote. Kazi yako iko wapi? Itapatikana wapi?
Amen.
Nani anayo? Anakaa wapi? Aliye nayo yuko wapi?
Yes.
Anayachunguza yote.
Amen.
Roho huyachunguza yote,
Hata mafumbo
hata mafumbo ya Mungu.
ya Mungu.
Fumbo la Mungu likoje?
Yes.
Bahari iko mbele, hamjui mnapitaje, ila Roho anaiona njia nyinyi msipoiona.
Hallelujah.
Fumbo la Mungu likoje? Mwanamke wa Sarepta anasema nitakula mkate huu na unga umebaki konzi ya unga ndio umebaki huo huo, nile mimi na mwanangu, alafu tupe. Habari ya mwanamke wa Sarepta mnaijua?
Yes.
Anasema nitapika konzi ya unga nile na mwanangu nife, lakini Roho anajua unga mwingine utapatikana wapi. Roho alikuwa anajua unga mwingine unatoka wapi. Okay, wako kwenye harusi ya Kana, divai imeisha. Alafu mama yake Yesu anamwambia Yesu, wameishiwa divai. Yesu anasema mama, tuna nini mimi nawe? Kwa hiyo divai kwenye sherehe imeisha, lakini Roho anajua divai itatoka wapi, maana anayachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Amen.
Fumbo ni lipi? Divai imeisha, sherehe inaendelea, tunatoa wapi divai nyingine?
Yes. Amen.
Fumbo la Mungu, Roho anajua namna ya kulifumbua.
Amen.
Maisha yako yamejaa mafumbo. Hujui kazi itatoka wapi, hujui wateja watoto, hujui watoto wataendaje shule, hujui vitu vitakaaje.
Yes.
Ukiangalia macho hayaoni, lakini sisi ametufunulia Roho, maana Roho yachunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Amen. Yes. Amen.
Kila fumbo lililoko mbele yako, jambo lolote kwenye maisha yako ambalo limekuwa fumbo, leo hii kwa jina la Yesu, Roho wa Mungu akupe funguo, akupe funguo, ukalifumbue hilo fumbo.
Yes. Amen. Amen. Napokea. Napokea. Napokea.
Haujui utapona ponaje.
Yes.
Wacha Roho wa Mungu akuletee muujiza leo.
Napokea.
Haujui utatokaje kwenye hilo tatizo.
Yes.
Wacha Roho wa Mungu akufumbue leo kutoka kwenye hilo fumbo.
Napokea. Napokea.
Na mtafuta mtu mmoja mwenye imani na aseme amina.
Yes. Amen.
Mimi nasoma kutoka kwenye Biblia ile ile iliyoandika habari ya mkate na divai. Si unaamini mkate na divai?
Yes.
Mpaka unashiriki. Mnaamini?
Yes.
Mmevitoa wapi hivyo? Nauliza, mmevitoa wapi?
Kwenye Biblia.
Mmevitoa wapi?
Kwenye Biblia.
Vimeandikwa wapi?
Kwenye Biblia.
Na hii ya kwamba Roho anafumbua fumbo imeandikwa wapi?
Kwenye Biblia.
Kwa hiyo ni kweli au sio kweli?
Ni kweli.
Leo hii kwa jina la Yesu kuna fumbo la mtu linafumbuliwa.
Amen.
Kuna fumbo la mtu linafumbuliwa.
Amen.
Nasema kuna fumbo la mtu linafumbuliwa.
Amen.
Nasema tena kuna fumbo la mtu linafumbuliwa.
Amen.
Sema ee Bwana, kwa Roho wako fumbua fumbo la maisha yangu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana, kwa Roho wako fumbua fumbo la maisha yangu Kwa jina la Yesu.
Nijue Bwana, pesa yangu inatoka wapi?
Nijue Bwana, yangu inatoka wapi?
Amani yangu inatoka wapi?
Yangu inatoka wapi?
Kazi yangu inatoka wapi?
Kazi yangu inatoka wapi?
Wateja wangu wanatoka wapi?
Wateja wangu, watoto wangu wanaendelea vipi?
Watoto wangu wanaendelea vipi? Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ametufunulia sisi kwa Roho wake.
Yes.
Maana Roho anafumbua mafumbo, hata mafumbo ya Mungu. Sembuse mafumbo yaliyotengenezwa na wanadamu, hata wakikutengenezea fumbo lolote, kama Roho anafumbua ya Mungu, ya wanadamu atashindwa?
Yes. Amen. Ana hawezi.
Nauliza, kama anafumbua ya Mungu, ya wanadamu atashindwa?
Yes. Hapana.
Fumbo lolote walilokufumbia ili usiendelee, fumbo lolote walilokufumbia, jioni hii ya leo kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninatamka fumbo hilo likafumbuliwe.
Yes. Yes. Amen. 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 Napokea.
Kuna watu mko hapa leo hii na mjui mtatoka tokaje.
Yes. Yes.
Kabla hatujafika Ijumaa, kabla hatujafika Ijumaa, mafumbo ya maisha yenu yanafumbuliwa.
Amen. Amen. Napokea.
Nasema yanafumbuliwa.
Napokea.
Jambo lolote ambalo ni kitendawili kwenye maisha yako, hujui mlango utatoka wapi, ninakutamkia kwa jina la Yesu, kwa Roho wa Bwana, ukalifumbue fumbo la maisha yako kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen. Napokea.
My God. Huwezi amini, unaona majibu yanavyodondoka hapo kwenye maisha ya watu.
Yes.
Majibu ya maisha ya watu.
Amen.
Na kuna watu wamelala kule. Ndio ujue shetani ni halisi. Yaani unaona tunavyopokea hapa, kuna wengine wamesinzia. Ndio uone maisha yanavyoenda mzee. Unavyosikia Biblia inasema hivi, shetani analiiba neno. Sio anakuja kunyang'anya, anakutupia kwa usingizi, unasikia usingizi unalala.
Yaani unaona kwenye pressure ya namna hii mtu kapumzika. Alafu anategemea atakuja malaika na mabawa amtoe kwenye tatizo lake. Mungu ajifunui mahali ambapo neno lake halijaingia.
Yeah.
Kwa hiyo linaingia kwanza moyoni, unalielewa, ndio Bwana anajifunua.
Amen. Yes.
Sasa ni kama walokole tumepumbazwa hivi, kama walokole tuna akili fulani hivi za ajabu, yani tunategemea kwamba litakuja tetemeko, sijui manyundo nyundo, Bwana sijui atashuka na misuli suli, sijui na nini nini ndio atufanyie miujiza. Haiko hivyo. Ili Bwana afanye chochote, analituma neno lake kwanza.
Amen.
Jana niliwaambia hapa, Bwana akitaka kufanya badiliko lolote, analituma neno lake kwanza.
Yes. Yes.
Sasa wakati neno lake linahubiriwa, karibu mjini, ndio utajua uchawi ni halisi. Watu wanakuloga na kufuata hadi kanisani mwanangu. Yaani wanakuandama hadi church. Geukia jirani yako mwambie haya mambo ni vita. Tayari. Naye ametufunulia sisi
Kwa Roho.
kwa Roho.
Yes.
Maana Roho huchunguza mafumbo yote, hata mafumbo ya nani?
Yote ya Mungu.
Roho huchunguza yote. Sawa?
Amen.
Tukienda maabara kupima damu zetu, madaktari wanachokifanya kwenye polisi na mahakama wanaita investigation. Sawa?
Yes.
Yaani uchunguzi. Lakini hospitalini tunaita diagnosis kwenye science. Kwa tunakufanyia diagnosis, wanaku diagnose pale, wanakucheki. Wanapima, wanasema tatizo lako liko hapa. Lakini huku kwa roho anasema anachunguza. Kwa uchunguzi, jina jingine upelelezi, jina jingine ndio hilo kipimo cha hospitali. Sasa roho haishi kukupima tunakwambia unaumwa malaria. Roho anakupima na fumbo analifumbua.
Amen.
Kile ambacho madaktari wako wameshindwa kufumbua kwa muda mrefu.
Hallelujah.
Unaumwa kitu ambacho hakina majibu. Hujui ufumbuzi wako utatoka wapi.
Yes.
Niko hapa kukwambia leo hii tunaye Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu mwenye uwezo wa kufumbua hayo mafumbo.
Amen. Amen.
Anasema anayachunguza yote.
Yes.
Yeye anajua chanzo cha hilo tatizo.
Amen.
Anajua chanzo cha hilo tatizo.
Amen.
Na leo hii kwa jina la Yesu ninalituma neno la Bwana ambalo ni upanga wa Roho mpaka kwenye chanzo cha hilo tatizo.
Amen. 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 Amen.
Roho wa Mungu afumbue hilo fumbo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema kila fumbo maishani mwangu, Ee Roho Bwana, nalifumbuliwe sasa.
Kila fumbo maishani mwangu, Ee Roho Bwana, nalifumbuliwe sasa.
Nalifumbuliwe sasa.
Nalifumbuliwe sasa.
Nalifumbuliwe sasa.
Nalifumbuliwe sasa.
Fumbo la namna ya kufanikiwa nalifumbuliwe sasa kwa jina la Yesu.
Fumbo la namna ya kufanikiwa nalifumbuliwe sasa Kwa jina Roho unisaidie.
Roho unisaidie. Wewe ni msaidizi wangu.
Wewe ni msaidizi wangu.
Nifumbulie ili fumbo lililoko mbele yangu.
Nifumbulie ili fumbo lililoko mbele yangu.
Kila fumbo, kila njia panda, kila dilema kwenye maisha yangu, ninakuita Roho Bwana, fumbua fumbo, fumbua fumbo, nione njia, fumbua fumbo, nione mpenyo, fumbua fumbo, nione majibu, kwa jina la Yesu.
Kila fumbo, kila njia, kila dilema maisha yangu, nakuita Roho Bwana, fumbua fumbo, fumbua fumbo, nione njia, fumbua fumbo, nione mpenyo, fumbua fumbo, nione majibu Kwa jina la Yesu.
Nisikie ukiomba sasa kwa maneno yako.
Sharadalabakaka basakile baba lide malate petokotela basata banakatladisha datate zelekela badadizo nama likakala dabasata lida baradagalabasek lididomosh tatarete baba sideba lida garatala balakini masetetele bashetedia mateteleketedi liga dala makatala jaladara basata lito paredegelatita jala barata yanda balakatalada zeledela mas jeledela malakata lida balateke lida basata jarada kasakale denemadi jeredela bahati gina matata yada mala satana madidia jelede basiti libo lido bakadakataladi lika karabasete ridemosh yandi da bahandila inda la bahandila kota yandi kilo zila kataladiash azozana make maketele de la basatigla jele de basado klozo jalatore de basakledi makatata lika karoto babasata matatela katala badidia edala malakitolish jele de la bahata kurada yandi de la bakati jele de batete la kata Jazapatalada zatakalatakapa jetekalatalabazida mate.
Fumbua fumbo, nione njia, nione majibu kwa jina la Yesu. Fumbua fumbo. Siwasikii watu wakiomba. Sikusikii ukiomba. Hey, pray everybody. Fumbua fumbo la maisha yangu. Mbele sioni njia. Mbele sioni njia. Nifumbulie fumbo hili. Nifumbulie fumbo. Nione mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Sema naiona njia kwa jina la Yesu.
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 Maana Roho wa Bwana ananipa fumbo, ananipa ufunguo wa fumbo, analifunua fumbo, ananipa ufunuo wa fumbo langu kwa jina la Yesu.
Maana Roho wa Bwana ananipa fumbo, ananipa fungua fumbo, analifunua fumbo, ananipa ufunuo wa fumbo langu kwa jina la Yesu.
Amen. Anasema lakini Roho mwenyewe huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyomo ndani yake? Kwa hiyo mtu wa Mungu, mama yako ajui majibu yako. Anasema ni nani ajuaye mambo ya binadamu ila roho iliyoko ndani yake?
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anasema ni nani ajuaye mambo ya binadamu ila roho aliyoko ndani yake? Hivi nauliza, kuna mtu namsaidia hapa?
Yes.
Naomba nijue, kuna mtu yote anapata majibu ya maisha yake hapa?
Amen.
Kuna mtu yote anasaidika hapa?
Amen.
Anasema ni nani ajuae mambo yaliyoko ndani ya mwanadamu au maisha yake isipokuwa roho iliyoko ndani yake? Kumbe mama yangu, roho yako ina majibu.
Yes.
Roho yako ina majibu, hilo jambo ufanyeje?
Amen.
Sema leo hii kwa jina la Yesu, kutoka ndani ya roho yangu naleta majibu, naleta majibu ya kila fumbo.
Leo hii kwa jina la Yesu, kutoka ndani naleta majibu, naleta majibu ya kila fumbo.
Ni nani ajuae mambo ya mwanadamu isipokuwa roho iliyoko ndani yake? Mama yako hajui majibu yako, hajui. Angekuwa anajua na angekwisha kusaidia. Baba yako hajui, mume wako hajui, mke wako hajui, ila roho Bwana aliyeko ndani yake anajua. Na Biblia inasema ametufunulia sisi, ametufunulia sisi.
Yes. Amen. Yes.
Roho Bwana na afunue leo, akufunulie jibu la maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Napokea. Amen.
Sasa na utoa wapi mimi ufunuo? Samueli wa kwanza sura ya 3. Tulikoanza, na utoa wapi ufunuo? Kwa neno hili ninalolihubiri, ningekuwa niko Morogoro kwa dakika hii, hali ya hewa humu ndani ingekuwa ishabadilika.
Yes.
Yaani watu wangekuwa wameshachukua majibu yao. Lakini naamini wako watu humu ndani ambao wako na macho ya rohoni na akili za rohoni, washakamata majibu yao siku nyingi sana.
Amen.
Sijajua ni nani, lakini ninachojua yuko mama mmoja na yuko baba mmoja leo hii anaondoka na majibu ya maisha yake.
Yes. Amen.
Sema nakataa kubaki kwenye majungu,
Nakataa
kwenye mateso.
kwenye mateso.
Nakataa kubaki kwenye machungu, kwenye mateso.
Nakataa kubaki kwenye machungu, kwenye mateso.
Nakataa kubaki kwenye mafumbo.
Nakataa kubaki kwenye mafumbo.
Roho unipe majibu leo.
Roho nipe majibu leo.
Nyinyi mkimfuataga Mungu, mnamfuataga kama mnaenda kujaribisha. Usiende kujaribisha, nenda katafuta majibu. Hatuko hapa kucheza wala kupapasana.
Yes.
Tuko hapa kupeana majibu.
Amen.
Mimi kuwepo hapa ni gharama.
Yes.
Ni gharama watu wa Mungu. Ni gharama. Watu wamelipia tiketi yangu ya ndege, ni hela hiyo.
Yes.
Muda huu ninaotumia ningekuwa nafanya vitu vyangu vingine au nimekaa na familia yangu. Ni gharama kuwepo hapa. Kwa hiyo siko hapa kupoteza muda wa mtu wala kupoteza muda wangu. Niko hapa kuachilia majibu ya mtu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Amen.
Roho wa Bwana akuachilie mafumbo, akupe ufunuo.
Amen. Napokea.
Acheni kuizoelea injili nyinyi, mtabaki hivyo hivyo milele. Ukitaka kuona maisha yako lazima uone kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Bwana lina maisha yako.
Amen.
Maana Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana.
Yes.
Maana yake kwenye kinywa cha Bwana kuna neno la maisha ya mtu.
Amen. Yes. Amen.
Kwenye kinywa cha Bwana kuna maneno ya maisha ya mtu.
Yes. Amen.
Leo hii kwenye kinywa cha Bwana ambacho anakitumia leo hii, kinywa hiki changu ambacho Bwana anakitumia leo, naachilia maisha ya mtu hapa.
Amen. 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 Napokea.
Kama ulikuwa hauna amani, pokea amani.
Napokea.
Kama ulikuwa hauna afya, pokea afya.
Napokea.
Kama ulikuwa hauna ushindi, pokea ushindi.
Napokea.
Eneo lolote la vita yako, ukaone kushinda kwa jina la Yesu.
Yes. Napokea.
Ukaone kushinda kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ukaone kushinda kwa jina la Yesu.
Napokea.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, injili ya namna hii mnapewa bure, ila injili inagharamiwa.
Yes.
Inagharamiwa. Kwa hiyo usidhanie watu wa Mungu watakuja mahali popote kwa sababu tu wamejisikia kuja. No, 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 no. Tuna watu dunia nzima ambao wanahakikisha injili hii inahubiriwa, wanatoa fedha zao, wanawekeza sadaka zao ili tu injili ihubiriwe.
Yes. Amen.
Kwa hiyo haiwezekani tukaja hapa tukawa tunaongea tu maneno maneno yasiyotimia. Watu wa Mungu, tuko hapa kufumbua mafumbo yako, na tunayafumbua kwa ufunuo.
Amen. Amen.
Biblia inasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona.
Yes.
Ulikuwa hujui utapita pitaje, ulikuwa hujawahi kuiona njia, ila leo hii nakwambia macho yako yataiona.
Yes. Napokea.
Nasema macho yako yataiona, macho yako yataiona.
Napokea. Napokea.
Kama maisha yako yana bahari mbele na huoni pa kupita, alikuwepo Mungu nyakati za Musa, kwa Roho wa Bwana akamwambia, nyanyua mikono, gawanya bahari.
Yes. Yes. Yes.
Leo hii Mungu atakupa ufunuo wako na wewe utagawanya bahari yako.
Napokea. Napokea.
Natamka kwa jina la Yesu, bahari iliyokaa mbele yako igawanyike na wewe pia, igawanyike na kwako pia, ukaione njia.
Amen. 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 Napokea.
Pokea ufunuo, pokea ufunuo namna ya kuifanikisha biashara yako.
Napokea. Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo namna ya kuifanikisha njia yako.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo namna ya kuongeza wateja.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo namna ya kutuliza ndoa yako.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo, pokea ufunuo namna ya kulea watoto wako wasiingie kwenye madawa ya kulevya.
Napokea. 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 Amen.
Pokea ufunuo namna ya kulea watoto wako wasiwe makahaba.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo namna ya kulea watoto wako wasilaghaiwe na wahuni.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo kwa jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Oh, unaweza ukawa huko kwenye fumbo, hujui uleaje watoto wako.
Yes.
Watoto wako wasiingie kwenye uhuni.
Yes.
Dunia hii iliyochafuka, uovu uko kila kona.
Yes. Yes.
Kama Mungu hajatupa ufunuo, tumezama na watoto wetu.
Amen.
Tumezama na watoto wetu.
Yes.
Kama Mungu hajatupa ufunuo, tumeangamia na watoto wetu.
Yes.
Kama Mungu hajatupa ufunuo, tumepotea na watoto wetu.
Yes.
Lakini yeye ni Bwana mwenye rehema.
Amen. Yes.
Yeye amesema kwa neno lake mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia.
Amen. Amen.
Ametufunulia sisi na watoto wetu.
Amen.
Ametufunulia sisi na watoto wetu kwa Roho wake.
Amen. Amen.
Leo hii pokea ufunuo wa kutoka kwenye fumbo hilo.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo kwa jina la Yesu.
Pokea.
Hai.
Yes.
Gharika wakati wa Nuhu, wakati wa Nuhu kulikuwa kuna gharika. Maji yanakuja yanasomba dunia yote, yanaiangamiza dunia yote. Ila kwa neema ya Bwana, neno la Bwana likamjia Nuhu. Nuhu akapata ufunuo. Neno likamjia Nuhu.
Yes.
Nuhu akapata ufunuo, akajenga safina.
Amen. Amen.
Wakati watoto wengine wanaangamia na maji, yeye na watoto wake wako ndani ya safina.
Yes. Amen.
Wakati biashara za wengine zinaangamia, yeye anao ufunuo, yeye na watoto wake wako ndani ya safina.
Yes. Amen. Amen.
Bwana akupe neno la ufunuo wa biashara yako.
Amen. Amen.
Za wengine zikiwa zinaangamia, ya kwako ielee juu.
Yes.
Za wengine zikiwa zinaangamia, ya kwako ielee juu, kwa jina la Yesu.
Napokea. Yes. Napokea. Amen.
Bwana atupe ufunuo wa kizazi hiki cha mwisho, wakati dunia inaangamia na uovu na uhuni.
Napokea. Amen. Yes. Yes.
Bwana atupe neno la ufunuo la kulea watoto wetu, la kutunza ndoa zetu, la kutunza biashara zetu.
Amen. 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 Napokea. Napokea.
Wakati gharika inaangamiza biashara za wengine, za kwetu zikaelee juu, za kwetu zikaelee juu.
Yes. Yes. Amen. Napokea.
Biashara yako haitaangamia, ndoa yako haitaangamia, kazi yako haitaangamia, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Samueli anasema, Samueli wa kwanza sura ile ya 3.
Yes.
Kuna mtu leo hii Mungu anamfanyia jambo la ajabu sana.
Amen.
My God, my God. Mungu hafanyi lolote isipokuwa
Amemjulisha mtumishi wake.
amemjulisha mtumishi wake neno lake.
Yes.
Lakini pia Mungu akitaka kufanya badiliko lolote, jana niliwaambia, lazima alitume neno lake.
Amen.
Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya neno ni hii. Neno linakuja, alafu linakuletea wewe ufunuo, alafu macho yako Yanaona ambacho wengine hawaoni.
Amen.
Masikio yako yanasikia wengine wasichosikia.
Amen.
Unatembea ambako wengine hawawezi kutembea.
Amen.
Maana ulichosikia wewe sio ulichosikia wao.
Yes.
Kuna mtu anatofautishwa leo hii.
Amen.
Nasema hautaangamia ukoo wako ulipoangamia.
Napokea.
Hey, biashara yako haitakufa ilipofia ya wengine.
Napokea.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ndoa za ndugu zako zilikufa, ndoa yako haitaangamia.
Yes. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sijajua neno hili la nani, lakini nasema leo hii, kama watu wa kwenu ni maskini, wewe hautaangamia kwenye umaskini wao.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Bwana atakupa ufunuo.
Amen.
Neno la Bwana linaleta ufunuo.
Napokea.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Yes.
Neno likija linakufungua macho.
Amen.
Unaona ambacho wengine hawaoni.
Amen.
Unaona ambacho na wewe hujawahi kuona.
Yes.
Unasikia ambacho hujawahi kusikia.
Amen.
Tofauti ya tajiri na maskini kama ulikuwa hujui.
Yes.
Tofauti ya mfanyabiashara aliyefanikiwa na mfanyabiashara ambaye hajafanikiwa. Anaona kile ambacho mwingine haoni. Anasikia kile ambacho mwingine hasikii. Ndio maana kuna gap la maisha. Tajiri na maskini hawaoni sawa.
Yes.
Hawatizami sawa. Na tofauti yao ni ufunuo ndani yao. Ndio maana unajiuliza swali, huyu amewezaje? Huyu amefanyeje? Walichoona hawajaona sawa.
Yes.
Leo hii unaona tofauti na ukoo wako.
Napokea.
Fikiria hivi. Unafikiri Nuhu hakuwa na kaka zake? Unafikiri Nuhu hakuwa na ndugu zake?
Alikuwa nao.
Unafikiri Nuhu hakuwa na marafiki zake? Lakini wakati gharika inaangamiza, anaona, anachungulia nje kwenye gharika, kwenye dirisha, anaona familia ya fulani ile pale inaangamia. Ona biashara ya fulani ile pale inaangamia.
Yes.
Lakini yeye na nyumba yake wako salama ndani ya gharika, ndani ya safina. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu walisikia ambacho wengine hawakusikia.
Amen.
Nuhu alisikia ambacho wengine
Hallelujah.
Nuhu alisikia ambacho wenzake hawakusikia.
Yes. Amen.
Mungu aliongea na Nuhu peke yake.
Yes.
Alimwambia jenga safina.
Amen.
Wengine hawakusikia.
Yes.
Leo hii umesikia ambacho wengine hawajasikia.
Napokea.
Pokea ushindi kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako.
Napokea. Napokea. Napokea.
Haitaangamia ilipoangamia ya wengine.
Napokea.
Nimekataa kwenye maisha yangu.
Amen.
Ndoa yangu haitaangamia zilipoangamia za wengine.
Ndoa yangu haitaangamia.
Biashara yangu haitaangamia ilipoangamia ya wengine.
Zilipoangamia za wengine. Biashara yangu haitaangamia. Zilipoingia wangu.
Huduma yangu haitaangamia ilipoangamia ya wengine.
Huduma yangu haitaangamia. Walipoangamia wengine.
Maana nimekusikia.
Maana nimekusikia.
Maana nimekusikia.
Maana nimekusikia.
Biashara yangu haitaangamia zilipoangamia za wengine.
Biashara yangu haitaangamia.
Ndoa yangu haitaangamia zilipoangamia za wengine.
Zilipoangamia zingine. Ndoa yangu haitaangamia. Zilipoangamia zingine.
Watoto wangu hawataangamia walipoangamia wengine.
Watoto wangu hawataangamia. Walipoangamia wengine.
Maana nimekusikia.
Maana nimekusikia.
Kama alivyo Nuhu, kama ilivyokuwa kwa Nuhu, ulimponya na gharika, na mimi unaniponya na uovu wa dunia hii, na mimi unaniponya na gharika za ndoa, na gharika za biashara, na gharika za huduma.
Kama alivyo Nuhu. Kama ilivyokuwa kwa Nuhu. Ndivyo inakuwa na gharika. Mimi ukamponya. Na mimi unaniponya. Na gharika za ndoa. Na gharika za biashara. Na gharika za huduma.
Umenificha kwenye safina ya neno lako, kwa jina la Yesu.
Umenificha kwenye safina ya neno lako. Kwa jina la Yesu.
Bora bayakata shatarabayaka masotokoto parosokota sharabakato seketekepo ratatapata posokoto paratakata satopoyaka porototo shakatete sepope katoto
Shatakaparata. Yatatarabasuzete. Yede babalatekena. Yada babasete. Jete taradakapa. Likakatalabasata. Yada marabasutie. Ede malatakakoto. Shiligalapataka. Likaparetekata. Shidegalaba. Likokopokoboa. Yetakababasata. Liko kabarana katedelaba yatatarede masidia yenda balatata lika pabarato jeledobo zekelidaramati lika katalamaredia oni baratata linde bakaladush korudiba
sataka sakato satakapayata lapatakashata
odobo shetedela balati lika tana mahasitia.
latapoyokoto. Sema nimekataa kwa jina la Yesu.
Nimekataa kwa jina la Yesu.
Ndoa yangu kuangamia, zilipoangamia za wengine.
Ndoa yangu kuangamia, kuangamia za wengine.
Maana nimepokea neno lenye ufunuo wa kuponya ndoa kwa jina la Yesu.
Maana nimepokea neno, neno la ufunuo wa kuponya ndoa kwa jina la Yesu.
Ndoa yangu imepona, huduma yangu imepona, watoto wangu wamepona, kazi yangu imepona.
Ndoa yangu huduma yangu imeponywa, watoto wangu wameponywa, kazi yangu imeponywa.
Yeye aliyemponya Nuhu na familia yake, leo hii ananiponya mimi na familia yangu na biashara yangu na watoto wangu na kazi yangu Nimsikie Mkristo akiomba.
Yeye aliyemponya Nuhu na familia yake, leo hii ananiponya na mimi na familia yangu na biashara yangu na watoto wangu na kazi yangu. Simalatema mandi bayatema zelemanika telazuze zelitikitela malakato jadaba lide balavani elima ya tatalia ekarito kasiato jide malatata kilama lande ba liza zetetalabakale dijenekata zalabaya tutaliva yeto dujenus elima katanagati karodaba liko parodaba suto ezana maradina lakate Jadaba Suzenakino Ebineketolish.
Koya Nisikilize. Nisikilize.
Thank you, Jesus.
Nisikilize mtoto wa Mungu. Nisikilize mwana wa Mungu. Yasikia maneno yangu kabla tujaingia kwenye kuomba. Anasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 3, mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Kwa hiyo neno la Bwana likiwa adimu, hakuna mafunuo.
Dhahiri.
Neno la Bwana likiwa adimu, hakuna mafunuo.
Yes. Dhahiri.
Kwa hiyo kama neno la Bwana lipo na linahubiriwa, maana yake mafunuo yapo.
Yes. Yes. Amen. Napokea.
Vyote vilifanyika kwa neno la Bwana.
Yes.
Biblia ndio inasema kitabu cha Mwanzo, neno la Bwana likamjia Nuhu.
Yes.
Nuhu hakupona kwa sababu alikuwa anajua majira ya mvua. Nuhu hakupona kwa sababu alikuwa amesoma jiografia.
Yes.
Nuhu hakupona kwa sababu alikuwa ni msomi wa shule.
Yes.
Alipona kwa sababu alisikia. Alisikia neno la Bwana akapata ufunuo wa kujenga safina. Leo hii kwa jina la Yesu, neno la Bwana liko humu ndani, mafunuo yakawa dhahiri kwako.
Amen. Yes. Amen.
Enzi za Eli na Samueli, Biblia inasema neno lilikuwa adimu, kwa sababu hiyo mafunuo hayakuwepo. Neno likiwa halipo hamna mafunuo, na mafunuo yakiwa hamna, hamuoni. Hamuoni.
Yes.
Mnaangamia na wanaoangamia, mnateseka na wanaoteseka. Ila niko hapa kukwambia, kwenye nyumba hii ya Bwana liko neno la Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Kwenye kinywa hichi ninachokwambia, popote unaponitizama, liko neno la Bwana.
Yes. Yes. Napokea.
Liko neno la Bwana.
Napokea.
Nisikize niwaambie watu wa Mungu,
Amen.
na huu ni unabii wa siku za mwisho.
Yes.
Anasema kwenye kitabu cha Amos, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitaleta njaa nchini, si njaa ya chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa neno la Bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Oh, yes.
Watahangaika huku na huku, watatoka bahari hata bahari, wakilitafuta neno na wasilipate.
Yes. Wasilione. Amen.
Kwa hiyo manake ili Ibilisi awaangamize watu, anawachomolea neno kwanza, anawanyima neno.
Yes.
Ndio maana unaona kwenye kizazi chetu hiki makanisani neno siku hizi hamna. Kuna drama za kila namna, vituko vituko vya kila namna. Neno aliko, neno aliko.
Yes.
Na Ibilisi anajua akiliminya neno ameaminya mafunuo, akiaminya mafunuo amewaangamiza.
Yes. Yes.
Wewe hautaangamia na hao wanaoangamia, maana unalo neno la Bwana.
Napokea. Amen.
Kama neno lilivyomjia Nuhu akapata ufunuo wa kujenga safina, leo hii na wewe neno limekujia.
Yes.
Bwana anakupa ufunuo, unayafumbua mafumbo yako.
Amen. Amen.
Neno lilikuwa adimu wakati wa Samueli, na kwa hiyo mafunuo hayakuwa dhahiri.
Yes. Yes. Yes.
Lakini wakati wa mchungaji Bilali, wakati wa Pastor Tony Kapola, neno sio adimu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mafunuo yapo, mafunuo yapo.
Yes. Napokea. Napokea.
Mungu akupe ufunuo wa kutoka kwenye hiyo biashara.
Napokea. Napokea.
Mungu akupe ufunuo.
Napokea.
Hoyoyo, Mungu akupe ufunuo wa kufumbua fumbo, fumbo la maisha yako.
Napokea. Amen. Napokea.
Hautaendelea kuugua, hautaendelea kukaa kwenye umaskini.
Amen. Amen.
Pokea ufunuo kwa Roho wa Bwana.
Napokea. Napokea.
Pokea ufunuo, mwanga ukaonekane, mwanga ukaonekane, ukayaone mambo ambayo hujawahi kuyaona kwa watoto wa ndugu zako.
Napokea. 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 Amen. Amen.
Umeona watoto wa dada yako wakiwa wagonjwa, umeona ndugu zako wakifa kabla ya wakati, lakini wewe utaona, wewe utaona uzima kwenye mwili wako, uzima kwenye familia yako.
Yes. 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 Amen. Amen. Napokea. Napokea.
Lile ambalo haujaona kwenye familia yako utaliona kwako.
Yes. Yes. Napokea.
Nasema utaliona kwako, utaliona kwako.
Napokea. Napokea.
Hujawahi kuona ndugu yoyote wa familia yako akiwa na nyumba yake mwenyewe, utaliona kwako.
Yes. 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 Napokea.
Hujawahi kuona watoto wa ukoo wenu wakifaulu, utaliona kwako.
Yes. Yes. Napokea.
Hujawahi kuona utajiri kwenye familia yenu, utauona kwako, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Napokea. Amen.
Mambo ambayo macho hajawahi kuona wewe utayaona, maana Bwana amekwisha yaandaa, amekwisha yaandaa.
Yes. Napokea. Amen. Amen.
Naomba nikwambie hivi, Bwana akiandaa, anasema mambo ambayo macho hayajawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia, ndio mambo ambayo Bwana amewaandalia wale wampendao. Kama ameandaa, wanatakiwa wapatikane watumishi wenye Roho Mtakatifu ili wachungulie kwenye alichokiandaa, ili wakwambie chukua.
Amen. Napokea.
Amekuandalia afya, chukua.
Amen. Napokea.
Amekuandalia amani, chukua.
Napokea.
Amekuandalia kazi, chukua.
Napokea.
Amekuandalia amani, chukua.
Pokea.
Amekuandalia ushindi, chukua.
Napokea.
Amekuandalia watoto wema, chukua.
Napokea.
Amekuandalia biashara njema, chukua.
Napokea.
Amekuandalia wateja, chukua.
Napokea.
Amekuandalia ndoa njema, pokea.
Yes. Napokea. Hallelujah.
Kuna wimbo huwa naimbaga kule Morogoro na upenda sana. Sijui kama mtaufahamu, ila nitaomba mjifunze hivyo hivyo. Limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema limeinu, liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Sema tena, limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Twende limeinu, limeinu liwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo. Sikia. Limeinu, limeinu Kwa jina la Yesu.
Amen.
Naye ametufunulia sisi kwa Roho wake mambo aliyoyaandalia wampendao.
Yes. Amen. Amen.
Umeandaliwa baraka njema.
Amen.
Umeandaliwa amani ya ndoa.
Amen.
Umeandaliwa ushindi wa watoto wako.
Amen.
Ada ya watoto wako ya mwakani imeshaandaliwa.
Yes. Napokea.
Kodi ya nyumba yako imeshaandaliwa.
Amen. Napokea.
Nami kama mtumishi wa Bwana niliye na Roho wa Mungu nachukua kutoka kwenye meza yake nakupa na wewe kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Napokea. Amen.
Ukaione amani, ukauone ushindi, ukaione furaha, ukauone ushindi kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Napokea.
Neno lilomtoa Nuhu kwenye gharika iliyoangamiza wengine, hilo neno likutoe na wewe.
Yes. Yes. Napokea.
Oh, biashara za wengine zikiangamia, ya kwako ikaelee kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana.
Yes. Napokea. Amen. Amen.
Mahali popote ulipo njia panda, na kutamkia kwa jina la Yesu, kabla hatujaamka asubuhi, umeipata njia, umeipata njia, umeipata njia, umeipata njia.
Yes. Amen. Amen. Napokea. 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 Napokea.
Labda hujanielewa. Mahali popote ulipo na fumbo, ambapo uko njia panda, hujui uende kulia au kushoto, hujui ufanye nini, ninakutamkia kama mtumishi wa Bwana ambaye amejaa Roho wa Bwana, ambaye kwa huyo Roho anatufunulia mafumbo.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Natamka kwa jina la Yesu, kabla asubuhi haijafika, ukaiona njia, ukaiona njia, ukaiona njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Napokea. Napokea. Amen. Amen. Amen.
Chukua sadaka yako sasa, kimbia hapa madhabahuni na sadaka yako.
Yes.
Na wewe unatutazama kwa njia ya mtandao, unaweza kutuma sadaka yako kwenye namba hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote ulipo, sadaka hii ifanyike kwako kama ishara, kama Nuhu alivyotoka kwenye gharika akachinja sadaka akamjengea Bwana madhabahu baada ya kutoka kwenye gharika. Katika jina la Yesu Bwana akakutoe. Mimi naendelea kuomba, wewe endelea kupokea katika jina la Yesu. Bwana akakutoe kwenye gharika.
Napokea.
Bwana akakutoe kwenye gharika.
Napokea.
Ili neno hili likawe kwako ni ishara ya kwamba umetolewa na Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea. Napokea.
Kwa sadaka hiyo, kwa imani hiyo, ombi hayo leo hii kwa jina la Yesu, Bwana akakupe njia, akafumbue mafumbo ya kilichofunga kwa muda mrefu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Napokea. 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 Amen. Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Limeinuliwa neno. Endelea.